Kitabu cha magolikipa waliopita Simba. Simba ina sifa ya kuwa na magolikipa wanakuwa Tanzania 1. Nakukumbusha Mohamed Mwameja, ulikuwa hujazaliwa wewe.
Ndio.
Umeona? Akaja Juma Kaseja.
Ah, juzi.
Yes.
Huyo mwenyewe Juma sidhani kama amemuona.
Umeona?
Hajamuona huyo.
Ah.
Ametoka Juma Kaseja.
Juma Kaseja alikuwa nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa Yanga na Azam. Alifungwa goli moja la mbali sana. Yaani watu wamwagizia.
Sasa anazungumzia wa Yanga.
Wewe umemwona akiwa Yanga?
Unazungumzia Yanga.
Ndo anamfahamu.
Wewe umemwona akiwa
Haya sasa.
No.
Yanga Kaseja?
Yes, sasa ngoja nimalizie.
Aha.
Akaja Aishi Manula. Yes, hii ni nafasi ya kwake yeye.
Ndio.
Yaani kwa kizazi hiki tunachoenda, ana umri wa miaka 22 sio 23, ana miaka mingine yeye ya kuonyesha kwamba ni Tanzania 1 ndani ya klabu ya Simba hata kwa miaka 5, 6, 7 ama hata 10 ijayo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wamepita magolikipa wengi ambao wanakuwa namba moja timu ya taifa. Mwameja ambaye ni ambao ni mimi nimefuatilia Mwameja, kuna Juma Kaseja, amekuja Aishi Manula, anakuja yeye, lakini kuna magolikipa wengine pia miaka ya nyuma huko walipita, walikuwepo pale Simba wakafanya vizuri, wakawa magolikipa wa timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye asome kwanza hivi vitabu na historia za malejendari hawa. Sure. Anaenda kwa bonge la golikipa.
Vipo hivyo vitabu.
Sawa, vitakuwepo tu na vitapatikana kokote viliko.